Yeah,
I am glad that I'm your friend. You know?
Let's continue this language so that they can't hear what we are saying.
They are lost, eh?
The two musketeers.
Just like I was lost when they were talking the first time. I was a bit lost for a moment. Kwa sababu kwa hiyo nizungumze nini jamani?
Linda Alela, karibu sana Radio 47.
Asante, nashukuru.
Hapa umekuja sana, unaona pita pita, lakini si hewani.
Hewani sijawahi kufika. Nishazungumza wakati mmoja tu.
Ukiwa na
Wakati mmoja tu waliniambia ni nashabikia timu gani ya soka, nikasema kwamba Manchester United. Nafikiri ilikuwa ndio mara ya kwanza na sasa ya pili sasa.
Na ya mwisho.
Ya mwisho hapana, ya pili sasa.
Oh,
Kwa hiyo wewe ni Manchester United.
Mimi ni Manchester United.
Leo Man United.
Na mimi ni Ingwe.
asante.
Ijulikane.
Hapa asante. Hapo pa Man U ndio tunatengana pap.
Ijulikane sana tu.
Ingwe, wajua msimu huu imeshinda mechi moja pekee.
Ah ah. Na wewe? Kwa hivyo?
Haijalishi mimi ni Ingwe.
Ilishinda Nzoia na
Asante.
Haijalishi.
leo itakuwa mechi ya pili wanapata ushindi.
Amin.
Narudia kwamba mimi ni Ingwe.
Asante.
Ingwe. Tangu lini umeanza kushabikia Ingwe?
Narudia. Tangu kuzaliwa.
Yani by default.
Umejikuta tu kwenye jumuiya ya Ingwe. Sikupenda kwako.
Hamna, ni kupenda kwangu.
Na leo Man U pia itapiga Luton.
And tena leo itawapiga sana.
Hiyo sio ni wasiwasi.
Umefanya beti. Inaitwa beti au inaitwa nini?
Amina, natoa ubashiri. Natoa ubashiri.
Hapana, sio kutoa ubashiri. Yaani nauliza umebeti.
Ili nyie wawekezaji mfaidi.
Oh, sawa. Mimi nimeshawekeza, najua.
Nilikuwa nkibeti Ingwe ikaniharibia. Linda Alela mchangamfu.